Jamani, karibuni sana. Leo tutaongelea kidogo kama Kevi alipotoa utangulizi, lakini hasa tutazungumzia msingi wa malezi. Na kwa kusema hayo, naamini Tanzania yetu hii sasa hivi tuna hata rais anasisitiza sana swala la malezi. Malezi imekuwa ni changamoto kidogo kutokana na mabadiliko pia, sio ya tabia ya nchi, lakini pia hata teknolojia imekuwa, wengi tunajifunza hadi kulea kwenye mitandao. Kwa hiyo ni jambo la kulitilia mkazo kidogo. Kwa hiyo tumeona leo tuligusie kidogo hili jambo. Na kwa kusema hayo, naomba nimkaribishe mzee wetu. Kama kawaida yetu, lazima atatupa utangulizi kidogo namna gani ambavyo tunatamani kupagusa. Mzee Muna, karibu.
Asante. Habari vijana. Nashukuru kupata nafasi tena. Karibuni kwenye jioni ya zamani ya tarehe 1 mwezi wa 9 ili tuweze kupata madini kwa ajili ya maandalizi ya vijana, sio vijana bora. Leo mada yetu inagusia habari ya malezi. Malezi kwa ujumla. Na tunaanza na swali linalosema, je, kuna uhusiano kati ya malezi na kuipata familia bora? Je, kuna mahusiano kati ya malezi na familia bora? Inawezekana kwamba kuna athari mbalimbali zinazotokea kuhusiana na malezi. Kwa leo tagusa mahusiano bora yanayohusiana na malezi kwa vijana, na hata wakati wa kufikia katika ndoa unaweza kukuta kuna changamoto nyingi zinazosababishwa na ukosefu au upungufu wa malezi yanayosababisha changamoto katika ndoa au changamoto katika maisha ya vijana. Kwa leo tagusia changamoto mbalimbali zinazotokana na malezi yasiyo bora au mafanikio yanayotokana na malezi yaliyo bora. Kwa hiyo ninawakaribisha wote kuchangia malezi au mahusiano bora yanayosababishwa na malezi yanayotengeneza familia bora au familia isiyo bora au jamii bora au taifa bora. Karibuni sana.
Mzee, nikushukuru kwa ufupi huo. Tulipokuwa tunazungumza na wazee kabla, mzee, natamani kujua kwa mwanzo kabisa hapa, kabla hatujatoa nafasi kwa watu wengine huko, nitakavyolelewa au ninavyoishi sasa au nilivyolelewa mimi ndio ina determine nitakavyokuja kuwa na familia yangu au familia yangu itakuwaje. Narudia, nilivyo sasa hivi au nilivyolelewa kuanzia nikiwa mdogo au maisha ambayo nimeona wazazi wangu wakiishi, ndivyo familia yangu itakavyokuja kuwa au la?
Kadiri ulivyolelewa inaonyesha matokeo ya malezi uliyopata. Kwa hiyo haisumbui kwamba umelelewa katika njia gani. Malezi yanakwenda na elimu uliyoipata kwa wazazi, jinsi utakavyoishi na jamii, familia na hata taifa. Kwa hiyo inategemea, na sisi tunaangalia Huyu mtu kalelewa vipi? Tunapata majibu ya kutosha. Kwa hiyo haitusumbui kwamba huyu kalelewa katika msingi gani kupata tabu kukufahamu. Unavyoishi ndivyo tunavyoona kwamba ulilelewaje na jamii inapata faida gani kutokana na malezi ambayo uliyapata tangia mwanzo. Asante.
Mimi sijaridhika kidogo. Sijaridhika. Yaani sasa hivi nilivyo ndivyo familia yangu itakapokuja kuwa. Yaani maana yangu ni kwamba nilivyo sasa hivi au nilivyokuwa mdogo au tokea nilivyoanza kulelewa au nilivyoanza kukua, na watoto wangu wakija na wanakuja kuwa hivyo hivyo.
Haina maana kwamba utaishi moja kwa moja kama ulivyolelewa kwenye familia yako, lakini tutaanza kuona matunda, matokeo kwamba huyu kalelewa vizuri, ndio maana familia yake inakwenda vizuri. Lakini pia unaweza kujifunza katika malezi uliolelewa kwamba hivi haistahili kuishi, ukatengeneza familia yako ukaishi kwa mfano. Kwa hiyo ulivyolelewa inategemea umelelewa katika njia gani au katika utaratibu gani ukakufanya ukafanikiwa zaidi. Kwa hiyo sisi tutaona kwamba huyu mtu kalelewa vizuri, kajiongeza. Kuna elimu ya malezi na elimu pia ya jamii. Kwa hiyo itakutegemea ulivyolelewa na ulivyojifunza. Elimu yako ndio itakayokufanya uigwe au usiigwe.
Sawa. Nimejaribu kukuelewa mzee. Lakini asante. Kuna mtu ambaye anaweza ana swali au ana oni upande huu? Manake sisi tuna wote tupo, sio? So mtu ana swali, mtu ana oni kuhusiana na hili jambo.
Malezi ya sasa hivi kidogo yamekuwa ni tofauti. Nilitamani kupata picha kidogo ya yale ya malezi ya zamani, kwa sababu binafsi sisi tulikuwa tunachapwa tu na fimbo, lakini tulikuwa tunaona tunapigwa sana, lakini ile kidogo ambayo ulikuwa unapewa tulikuwa tunaona, kwa sababu ndo nasema ile kidogo ambayo ulikuwa wewe unachapwa, yeye mzazi akikwambia sisi, yani walikuwa waangalie hata wanapigia nini, yani chochote ambacho kinapatikana area, yani chochote ambacho kitaonekana tunaweza tukatumia kukuadhibu. So nilitamani nipate picha kidogo ya yale malezi ya zamani. Kwa mfano kuna vitu huwa wanaita kama tunu, nimeziona mara chache sasa hizi zinatokea. Sasa hizi unakuta unataka kuoa, unapata binti, unaweza ukakuta amepata mtoto tayari, lakini tunashauriwa kwamba sio mbaya, yani vitu kama hivyo kwenye malezi. Zamani walikuwa ukisikia zamani wanapoongelea situation kama hizo, na sasa hizi ni tofauti kidogo. So nilitamani kupata picha ya mtoto ule wa zamani alivyokuwa anakuzwa, alikuwa na wazazi wanatamani aje kuwa mtu wa aina gani, aje kuishi kwenye misingi gani na vitu vingine kama hivyo. Alafu tukiangalia sasa hizi mapokeo kidogo kwa nyie ambao mmeishi zamani na sasa hivi mpo na mnatulea mpaka sasa hivi. Sasa hivi mnatamani kuwa na vijana wa aina gani, jamii ya aina gani, mnatarajia nini labda miaka ya 20 au miaka 50 ijayo, vitu gani mnatarajia kwamba kwa malezi ambayo mmewapatia vijana wa sasa hivi nini mnakiona huko mbeleni? Asante.
Yaani kwenye swali langu hapo kulingana na mashindano alivyosema, yani zamani ilikuwa mtu naona kama anavyolelewa ilikuwa inatumika kama gharama ndogo, nafikiri inaonekana kuliko sasa hivi. Sasa hivi gharama kumlea mtu naona ni kubwa sana. Sasa ulikuwa zamani wakati unalelewa kwa hiyo gharama ndogo, Hata mahari pia ilikuwa ni ndogo vile vile. Sasa kwa nini sasa hivi gharama kubwa imekuwa ya kulea alafu mahari sasa inakuwa tofauti, yani au inakuwaje hapo sasa? Yani kidogo nifafanuliwe hapo. Asante.
Asante sana kwa swali zuri.
Mzee, karibu tuambie.
Asante sana. Labda nimpe na mama achangie. Haya maswali ni ya muhimu sana. Nimpe mama naye achangie pamoja na Morris hapa. Maswala ya muhimu sana. Karibu.
Asante. Mimi naanzia kwa swali la kwanza kwamba anavyoishi leo au alivyolelewa ndivyo familia anayoianza inatakiwa iwe. Hicho kitu si sahihi sana, kwa sababu huyu mtu ana maono, ana mtizamo. Kama kijana ana ile ndoto kwamba nategemea niwe na familia iko 1, 2, 3 kulingana na wakati na mazingira yaliyopo. Sasa kama zamani alilelewa kwa staili fulani, sitarajii leo huyu kijana awe na familia inayofanana na miaka ya 98 au 2000 na huko nyuma. Kwa hiyo kwa habari ya swali la kwanza, naweza nikasema sio sahihi kwamba alivyolelewa yeye au anavyoishi ndivyo familia yake itakavyokuwa. Maana inategemea mazingira, inategemea maono yake, anatarajia awe na familia ipoje. Narudi kwenye kipengele cha mazingira, cha malezi. Tunapozungumzia malezi, hatuangalii tu ni nini kinaendelea, ni ile muonekano wa staili ya maisha. Neno tu malezi linajumuisha vitu vingi. Hapo huyu mtu anayelelewa analishwa, anavalishwa, ana mahali pa kulala, anapata haki za msingi kama elimu. Kwa hiyo haya malezi tunayoyazungumza tusiwe na upande mmoja. Pia haya malezi yanajumuisha hata haiba. Ninaposema haiba ni mwenendo mzima na muonekano wa huyu mtu. Kwa hiyo kipengele cha malezi kulingana na mada yetu kina uhusiano mkubwa sana kwa huyu mtu kupata familia bora. Jambo la pili, limeulizwa swali kwamba zamani ilionekana kama malezi yalikuwa na gharama ndogo na mambo ya mahali yalikuwa ni kidogo ukilinganisha na saizi. Mimi naweza nikasema malezi yale yalikuwa na gharama kubwa na mahari ilikuwa kubwa. Kwa nini? Yale malezi yaliweza kugharimu kwa sababu tunapolea mtu, kama nilivyokwisha kusema, kuna elimu, kuna mahitaji na kadhalika, mwenendo. Ina maana huyu mtu kuna wakati huyu mtoto ataelekezwa, kuna wakati mtoto atafundishwa, ataonywa, atakaripiwa. Wakati hii kukaripiwa, mzazi anapomrudi anamwadhibu. Na ndio maana unaweza kuona kwamba kulikuwa kweli kuna kuchapwa na vitu vingi vya namna hiyo. Ile ilikuwa ni njia mojawapo ya kumwelimisha huyu mtoto. Kama amepata maelekezo, ameonywa, hajaelewa, inatumika njia mbadala kwamba namwadhibu ili kesho akumbuke kwamba kumbe ninavyocheza hadi najisahau wajibu wangu kama mtoto, mzee atanichapa. Nawasilisha.
Asante mama. Tizi, neno mama amekuridhisha? Bado. Mama bado. Afande. Afande. Wote hawajaridhika. Karibu afande.
Asante sana. Habari zenu. Nimpongeze Mzee Muna kwa namna alivyotoa utangulizi. Ni utangulizi ambao umejenga foundation nzuri kwa sisi kupata mwendelezo mwema katika kipindi chetu cha siku hii ya leo.
Lakini tukijikita katika mustakabali wa kile ambacho tunataka tukijadili kwa siku ya leo ni kuona ujumla wa kitu malezi. Kijana anaweza akakimbilia mbele sana kutaka kujua habari ya gharama ya malezi, lakini asijue malezi ni kitu gani. Malezi ni swala pana sana, na huo upana wake ndio unafanya tunakuwa na jamii nzuri au jamii ya kishenzi. Maana ushenzi au ustawi ulio bora wa familia, kuiita kwamba hii ni familia bora, inatokana na ule ujumla wa malezi. Sasa tunapoongelea habari malezi ni kule ukuzwaji wa mtoto kuanzia mimba inapotungwa mpaka pale anapotengana na wazazi wake, ndio nasema mtoto amelelewa na wazazi. Lakini habari ya malezi haimaanishi kwamba yanakoma, yatakoma pale mtu anapokuwa amezikwa, ndipo atakuwa wamemaliza kumlea. Maana hata mzee Muna leo bado analelewa, maana malezi bado yanaendelea, kwa sababu kuna vitu anajifunza. Kuna kitu ambacho kijana aliyekaa hapa mbele ya mzee Muna anaweza akakifanya au akamsaidia mzee Muna kukielewa. Hayo ni malezi, tunaleana. Ila sasa katika context tunayoiongelea, naomba niiweke katika namna ifuatayo. Mwenyezi Mungu alipotuumba sisi wanadamu, alituumba sawa. Hizi tofauti zinazotokea ni kwa sababu ya mapenzi yake. Yaani kumkuta mtu amezaliwa ni kilema, kumkuta mtu mwingine amezaliwa ni ana utindio, mwingine, hizo ni changamoto zinaweza zikawa zimesababisha mtu azaliwe hivyo, lakini kiujumla wake Mungu alituumba tuwe sawa. Sasa zile tofauti ndizo zinazokuja kutufanya sisi binadamu tuweze kuchangamana ili kuonesha ule uhalisia wa ubinadamu tulionao. Kwa hiyo sasa binadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa timamu. Una ubongo wako unaoweza kung'amua mambo, ila tu unapozaliwa unakuwa tabora rasa. Yaani unakuwa na ubongo ambao uko timamu lakini hauna kitu. Yaani ni sawa na mtu aliyekwenda kununua ndoo. Unanunua ndoo ikiwa tupu, si ndio? Lakini unapokuja nayo nyumbani sasa ndio unaamua, hii ndoo yangu nataka nihifadhi taka au ndoo yangu nataka nihifadhi vitu vya maana. Sasa vile vitu vya maana au taka unazotaka kuzijaza kwenye ndoo ndio malezi yenyewe. Kuna mtu anauliza swali pale anasema kwamba jinsi nilivyo leo inaweza ikadetermine maisha ya familia yangu huko mbele? Probably ndio. Probably ndio. Kwa zaidi ya 80%. Kwa sababu gani? Watafiti wanaeleza kwamba binadamu ana kitu kinaitwa trauma. Yaani maisha unayoyaishi katika kipindi cha makuzi yanaathiri kwa asilimia zaidi ya 80 ya uhalisia utakaokuwa nao katika utu uzima. Fuatilia kwa makini utakuta kwamba 80% ya watu wanaowapiga wake zao au wanawake wanaowanyanyasa waume zao ni wale ambao wametoka katika familia au jamii ambazo zilikuwa zina practice vitu hivyo. Kwa hiyo maisha ulionayo leo yana impact kubwa kwa maisha ya familia yako inayokuja. Kwa hiyo jinsi unavyolelewa leo ina determine kesho watoto wako, familia yako itakuwaje. Sasa kwa kuwa Mungu ametuumba tuko sawa, ni either umeamua kutengenezwa au wameamua kukuharibu. Kama wameamua kukutengeneza, manake ni kwamba mzazi wako atafanya nafasi yake ipasavyo, aweze kukulea katika mazingira yanayofaa, kwamba atakupa maadili yaliyo mema uweze kuyaishi wewe kama kijana. Atakuguide, akupe do and don'ts, kwamba hiki usikifanye mwanangu, kwa sababu hiki kitakufanya usifae katika jamii. Ili uweze kufaa katika jamii, nitakuwa ufanye 1, 2, 3. Ukifanya hiki utatengwa, hutakubaliwa, hutaaminiwa. Hicho kitakujenga uende ukafae katika jamii.
Lakini mzazi huyu ukishafikia umri wa kwenda shule, inatakiwa akupeleke shule ili uweze kwenda kung'amua vitu vya kishule, akakujenge sasa kifikra ya baada ya kwamba ameshakulea, umejua jema na baya na nini, lakini sasa anakupeleka shuleni ambako pia ukajue sasa namna ya kuchangamana na watu wengine, lakini kung'amua vitu vya kishule, ujue kusoma na kuandika, akili yako ipanuke ya kuweza kuchambua jema na baya kielimu. Sasa unapokuwa katika nyanja hiyo, kuna kitu utakuwa umekiongeza. Lakini pamoja na hayo, utatoka sasa katika familia ya baba na mama yako kwenda katika jamii ambako huko nako kuna mambo mengi utayapata. Kwa maana leo katikati yetu hapo utakuta tumechangamana. Kuna watu waliotoka Bukoba, kuna watu waliotoka Mtwara, kuna watu wametoka Mara, tumekuja tumekutana hapa, lakini tunayaishi maisha mchanganyiko. Sasa tuna maisha mseto. Uongo kweli? Huo umseto tulionao hapa ni impact ya accumulation ya maisha mbalimbali ambayo tumeyatoa sehemu moja na nyingine. Kwa hiyo hapa tuna maisha chotara. Hayo maisha chotara yanatufanya sasa tuweze kung'amua kwamba huyu mtu kalelewa vizuri, huyu mtu kalelewa vibaya. Lakini utajuaje kwamba huyu kalelewa vizuri, huyu kalelewa vibaya? Ndio pale sasa unakuta katika jamii tumejenga toilet ya kujisaidia. Kuna tundu liko pale na ni jeupe, lakini utakuta mtu amejisaidia pembeni. Huyu malezi yake yalikuwa ni mabovu. Sisi tunaelewana? Mmekaa wote vijana, mna rika moja, mna umri sawa, mnafanya mambo kwa kushare, lakini mnakula, mwenzako anamaliza kula anaacha sahani pale mezani, anaondoka, hajui kuosha. Malezi mabovu. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo unapoongelea habari ya malezi ni kitu mtambuka. Kijana anatakiwa ufundishwe vitu vingi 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 ambavyo utafundishwa kutoka kwa wazazi, lakini kuna ambavyo utavipata kutoka darasani, lakini kuna ambavyo utajifunza kwenye jamii, lakini kuna ambavyo utajifunza kutoka shule. Sasa chukulia mfano, unaweza ukawa na mama mwenye nyumba ya kupanga amepangisha vijana wanne, si ndio? Katika ile nyumba ya kupangisha amepangisha vijana wanne, kuna kijana mle ndani atamuita mwanangu, kuna kijana mwingine atamuita kichaa yule, lakini kuna mwingine atamuita ni mpangaji. Kwa sababu gani? Yule atakayeitwa mwanangu ni yule anaye behave, anajua utu. Kuna utu na ubinadamu. Yule anaujua utu kwamba akiondoka asubuhi, kabla hajaondoka atamsalimia mama mwenye nyumba yake, anajua kwamba huyu ni mtu mzima, ni mtu mkubwa, anatakiwa kuheshimiwa. Ana behave pale nyumbani, mazingira yanavyokuwa pale nyumbani anaendana nayo kama ambavyo binadamu anatakiwa kufanya. Halewi, hafanyi mambo ya kihuni, hatukani. Maneno anayoyatumia katika maeneo ya nyumbani ni maneno yanayoendana na ule ubinadamu. Huyu obvious atakuwa ni mwanangu, yule mama atamuita mwanangu. Lakini utakuta huyu mama ni Mpare, huyu kijana ni Msukuma. Sasa habari ya mwanangu natoka wapi? Ni kwa sababu huyu mtoto alilelewa vizuri. Akiondoka hata wakakutana na huyo mama, wanaenda kukutana Dar es Salaam, yule mama akimuona kijana, kijana hajamuona huyu mama, yule mama atamkimbia, atasema wewe ni mwanangu, kwa sababu huyu anaujua ubinadamu. Lakini yule mkorofi atamuita kichaa mmoja. Ona, hapa ndipo tunapoona utofauti wa nini? Wa malezi. Kwa hiyo mchanganyiko wa hivi vitu vinne vinatengeneza malezi kuwa mazuri au kuwa mabaya. Utofauti unaokuja leo hii ni kwamba badala ya sisi kuchukua ule ubongo mzuri ambao Mungu ametuumba kwao akatupatia, tuchanganya na malezi mema kutoka kwa wazazi, tukachanganya na shule nzuri kutoka darasani kwa walimu wetu, tukachanganya na yale makuzi kutoka katika jamii tunayoishi ndani yake, sisi tunafanya vice versa. Badala ya kupata malezi mazuri kutoka kwa wazazi, wazazi wanatuharibu kwa malezi mabovu. Mzazi anatukana mbele ya mtoto, anafanya matendo mabaya mbele ya mtoto. Obvious mtoto huyo atakuja kuharibika. Anampeleka shule ambayo malezi ni hopeless, mabaya. Lakini pia katika jamii anayoishi ni jamii ambayo makuzi yake ni mabaya. Mtoto anakuwa ni mlevi, anavuta bangi. Obvious ubongo lazima utafanya nini? Utachafuka. Hapo malezi yanakuwa ni mabaya na huyu mtu hawezi kuwa mtu mwenye usahihi. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya neno malezi, haimaanishi kwamba mzazi kuamka Kwenda kumpikia mtoto chakula, ampikie chakula kizuri mtoto ale, amlaze sehemu nzuri, amvalishe nguo za bei ya juu, wawe wanasafiri kwenda kwenye mbuga za wanyama na kusafiri kwenda wapi. Hapana, ni vitu vidogo vidogo vingi ambavyo kwa pamoja vikijumuishwa vinamfanya huyu mtu kuwa binadamu anayestahili kuishi katika jamii yoyote na kuweza kuitwa mwanangu hata kwa mtu asiyemfahamu. Ndiyo malezi yaliyo bora tunayo yaongelea hapa katikati yetu, ili tuweze kuyajua kwamba malezi ni kitu gani, na huo ndio mwanga ambao tunafikiria kwamba uwepo kwetu sisi sote kwa pamoja.